Na nikiwa kwetu nilikuwa na shida mingi. Shida ya kwanza, mama yangu alikuwa ameolewa kama bibi ya pili, na sikuwa najua kama mama yangu alikuwa ameenda na mimi pale. Lakini nikifika 2003, baba yangu huyu ambaye ni mzee wa mamangu sasa alikuwa anasema, ananichapa, ananiambia enda waambie mama yako akuonyeshe baba yako.
Hello, my good people. Habari zenu? I'm really excited today kwa sababu I have a special person here with me. And I'm about to do something yenye sijaifanya, something that I would encourage you guys to do, because vile tuko hivi, maybe those of you are my age mates, watu wako 20 and above, you've had a life that you know that there are people who have been instrumental na wamekuwa wa maana kwa maisha yako, people who have made a great impact to your lives. And so many a times hatukuangi na chance ya kuinteract na wao tena ama chance ya kuwaambia thank you. And that's what I'm about to do today on the podcast. Niko na, naweza mwita rafiki yangu, ndugu yangu, my schoolmate, deskmate, childhood friend, so many things. And one guy mwenye nitawaambia how much influential amekuwa kwa maisha yangu. I will not speak much, but nitamintroduce Job Momanyi.
Welcome.
Nakendo, I'm so excited to catch up with you.
Yaani Mm.
So Job, imekuwa muda.
Mm. Kweli.
Imekuwa muda since we caught up.
Eh.
Ndo tuweze kupiga story. Kumbe watu tukigrow tunasahau. And like maisha inatusukuma in a way that sikuwa najua mimi na wewe tutakuja kwa tutaenda separate ways in a way that itakuwa muda kupatana na kucatch up.
Mm. Mm.
But imekuwa miaka before we sat this way.
Mm. Mm.
Unaweza jiintroduce properly kwa watu wajue wewe ni nani before tuendelee.
Okay, thank you, sir. My brother Steve Momanyi, aka Osoro. I'm happy to meet you again because I have been seeing you on his various platforms. But now, today we are together and we are able to remember our childhood life.
Exactly.
My name is Job Momanyi. Actually, I am a teacher stroke a pastor. I'm a pastor because I'm in school doing theology at Bugema University, Uganda, Kampala. But I am a primary school teacher at the St. Peter Soko Primary School and a government employee. So I'm happy to meet my brother, my friend, Steve Momanyi. It's my namesake.
By the way, we are damn six.
Eh,
Na before tuendelee guys, wacha niwaambie. We come from a village called Rioga. It's a special village. Kwa wale wamenifuatilia fuatilia from time to time wanaongelea about mahali nimetoka. Na it probably inafanana na villages nyingi Kisii, but ours was special in a way. So mimi there is a time mimi kitu nakukumbukia sana Job, kitu inafanyanga nasemanga wewe ni mtu wa maana sana kwa maisha yangu is there is a time guys, nikiwa primary, there is a time I think I was losing it. Na tulikuwa na walimu wetu hiyo time wenye waligrow enzi zetu. Mnajua walimu hiyo time ulikuwa unachapwa na ukikosa unachapwa, mzazi anakuja na kuchapa, mnachapwa, unachapwa na watu wote, so hakukuwa na chance hata ya kujiexplain. There is a teacher called Kimotho. I think unamkumbuka Kimotho.
Namkumbuka Kimotho.
Kimotho alikuwa Mkisii, lakini sijui kwa nini alikuwa anaitwa Kimotho. Ama alikuwa Mkisii?
Alikuwa Mkikuyu lakini alikuwa anapenda kuishi Kisii.
Oh, so mpaka alikuwa anaongea Kisii.
Alizoea na akawa Mkisii.
Kaisha. Ah, no wonder.
Mm, mm,
So Kimotho alikuwa mwalimu wangu wa Kiswahili na mimi sijai kuwa mbaya kwa Kiswahili. But there is this one afternoon ninatoka familia yenye tulikuwa very not even humble, we were poor. Alafu sasa kwa sababu shati yangu ilikuwa imechakaa sana, imechanika sana, nilikuwa navalia sweta sababu ndo watu wasione mgongo iko vibaya. Navalia sweta mpaka wakati wa joto.
mm, nakumbuka.
This afternoon sasa Mr. Kimotho tulikuwa tunafanya story moja inaitwa kwa Kiswahili Kitukuzwe, kile kitabu cha kitambo sana.
Tulikuwa tunafanya story inaitwa Mwanaimani na Mwanatule. Sasa kukafika mahali anasema Mwanaimani na Mwanatule wakayatandika matandiko yao kwenye farasi tayari kung'oa mwendo. Akauliza wanafunzi, mnajua matandiko, nguo kuukuu kwenye mgongo wa farasi tayari kung'oa nanga. Akawauliza, mnajua nguo kuukuu ni nini? Wanafunzi wakasema hapana. Akakuja akanigonga kwa mgongo, pa! Hebu toa sweta. Nikatoa sweta. Na akasema simama, wageuka waone, hizi ndio nguo kuukuu. Wanafunzi walicheka.
Kuwa mfano.
Yeye alinitumia kama mfano. Nililia and tangu hiyo siku, kuongeza na walimu wengine wenye walikuwa wanatuchapa chapa sana pale, mi niliamua, kama nilijiambia school is not for me. Nikaanzanga bila sababu najificha, siendi shuleni.
Hakuwa unafika shule.
Siku nafika shule naepa. Mtu nilikuanga kutoka 3 4 5 class 3 4 5 hapo nilikuanga na niko namba 3, top 3 ama top 5. Nikarudi mpaka mkia. Hapo sasa ndo sana uliingilia kwa maisha yangu. Hey. Unajua mimi nilikuwa naingia mtihani, najua tu hii ni Kiswahili peke yake nitapata hata 45. Ingine tuseme English nitapata vizuri, social studies hapa na pale. But nilikuwa najua nitakuwa huko nyuma sababu sikuwa nasoma. And then you came to my life hiyo time ukaniambia you are doing this for yourself. Na unajua wewe si mjinga. You can do this na inaweza enda hivi na unaweza pita. And that is how tulitoka na wewe huko nyuma tukaanza kukua top 3. Siwezi sahau, my brother.
Asante sana ndugu yangu.
Na hiyo kitu lesson yenye ulinifunza kutoka hiyo time sijaiacha kuiapply. In fact iko applicable mpaka kwa situation nyingi kwa maisha. Things don't just happen. You cause them to happen.
Ukweli niliona ndani yako kwa sababu mama yako hakuwa Mkenya, alikuwa ametokea maeneo ya Tanzania, na mimi unajua sasa kama sisi tuko na ile athari ya mama. Tulikuwa tuna hata saa hii vile naongea ninaogopa, huwa siwezi ongea Kiswahili ambacho kiko sawa, lakini ninajielewa.
Yeah,
Kwa hivyo lakini wewe mama yako vile alitoka pale sehemu za Tanzania, na tena wakati wowote tulikuwa tunaandika insha na composition, wewe nilikuwa naangalia uko na ile njia ya kuendelea, na hata nikaona unataka kupotea na some boys ambao hawakuwa wazuri. Na kwao kwetu pale mtu akiwa ameajiriwa, baba yake anafanya kazi kama kazi ya ualimu, kazi ya kuwa karani wa majani chai. Sasa ulikuwa unatembea na watoto kama hao,
Wenye pengine kwao wako sorted kidogo.
walikuwa sote. Sasa nikaangalia huyu Momanyi, kwa sababu ulikuwa unaitwa Momanyi na mimi ni Momanyi, nikaona wacha nikuite nikuongeleze. Tangu siku hiyo, baada ya kuongea na wewe, kitu ambacho kilikuwa kinakuletea shida ni hesabu, nikakwambia nitashughulikia hayo.
Mambo.
Na wewe nikakwambia kwa sababu mimi unaona mimi ni hesabu peke yake ninakushughulikia, lakini wewe utanishughulikia Kiingereza na Kiswahili na social studies.
Yeah.
Na hii science ingine tulikuwa tunang'ang'ana nayo.
Tunang'ang'ana sisi wote wawili. Yeah.
Lakini siku hiyo wakati uligundua na ukasikiza mambo yangu yenyewe, hata kunishinda ulinishinda.
Ni kweli, by the way. Yeah.
Sasa tangu siku hiyo tulipomaliza darasa la 8 na ukatoweka ukaenda kwa sister yako pale Kebirigo, lakini nilikuwa nakufuatilia pia, na mimi nikaenda shule ya msingi ya Liamoni, baadaye nikaenda Ligoma Secondary.
Yeah. Oh, by the way, ulienda Rigoma Secondary.
Nilienda Ligoma kwa anko yangu ambaye anaitwa Pastor Enoch Oga.
Yeah.
Actually that is where I did it was the
Unajua kwanza umenikumbusha ukitaja Enoch Ooga. Tukiwa primary, there's a lot of times. Unajua mimi sikuwa nimemeet sana babu yako Ooga. Enoch sikuwa nawajua sana. Wale ndugu za mamako sikuwa nawajua sana. Lakini every time tukitoka shuleni ulikuwa unaniambia, in fact there is a song yenye napenda sana na tulitumia kwa movie. Emechandukira goetanane chira sosio
Ila momosunte.
Kwa gante ulikuwa unaniambia hiyo song, unaniambia hii song ni nani, shosho yako yuko?
Shosho yangu wako.
Mamake. Kuna mtu alikuwa amepass kwa familia ya mamako mahali ametoka.
Then hiyo song ikaimbwa. And then sasa ulikuwa unaniambia sana juu ya Pastor Enoch venye anakuongeleshanga. Unajua tumepitia maisha magumu pale nyumbani, najua kwanza wewe especially ulipitia maisha magumu. So Enoch ni kama alikuwa ni kama a father figure to you mwenye anakutia moyo. So you really talked about Pastor Enoch mara kadhaa.
Sasa nikwambie story kuhusu kwa kina mamangu. Mamangu ametoka pale sehemu za Nyakoria, mahali kunaitwa Nyakoria tu Eskuta, na hapo kwao kulikuwa na mzee babu yangu ambaye ni mpenzi wangu. Huyu babu yangu ndiye hata alinifanya nikajua jinsi ya kuishi hapa maishani. Sasa siku moja nyanya mamangu alifariki, ndio maana nikaleta hiyo, alikuwa anaitwa Moraa Nyarambeka, alikuwa anaitwa Nyarambeka.
Yeah.
Sasa hapo kwa kina mamangu kulikuwa kama taa kwangu, na nikiwa kwetu nilikuwa na shida mingi. Shida ya kwanza, mama yangu alikuwa ameolewa kama bibi ya pili, na sikuwa najua kama mama yangu alikuwa ameenda na mimi pale. Lakini nikifika 2003, baba yangu huyu ambaye ni mzee wa mamangu sasa alikuwa anasema, ananichapa, ananiambia enda ambie mama yako akuonyeshe baba yako. Sasa nikashangaa hiyo ni nini sasa? Lakini hiyo ilinitia moyo sana, na sikuwahi jua baba yangu. Hata siku nilifanya harusi tena, huyu baba yangu akaniambia baba yako alikuwa kwa harusi, na baba yangu huyu ndiye alikuwa amenichukua,
Baba mlezi akakwambia baba yako biological alikuwa kwa harusi, lakini wewe hukuwa aware.
alikuwa kwa harusi na sikuwa aware, na alikuwa ameleta fitina mingi sana huyu baba yangu, na tena anakuanga msanii, saa zingine hata kuimba wimbo vile mimi nimemteza, na sijawahi ona mahali nimemtesa, lakini hata nikimpata siku hizi mara nyingi mimi ninamnunulia hata chai, sina shida na yeye. Lakini hiyo ilinifanyia mambo mengi. Babu yangu alikaa kama baba yangu.
Ni ilikuwa ni babu yako, si Enoch hata. Babu yako ulikuwa unaniambia sana, oh, sokoro na Enoch nene. Ananiambianga wewe fanya hivi. Back.
Lakini bahati mbaya huyu babu yangu alikuja akafa 2017 bila hata kuwa mgonjwa. Baadaye mimi nikaenda Nairobi, kaenda nikafanya kazi ya watchman mahali kunaitwa NSSF. Nikatafuta barua ya kwenda TTC, nikasave some 49,000 because I was being paid 5,500 per month.
Oh, how do you manage to save 55 in Nairobi?
5,500.
Na una save aje five na uko na fare, hapo kuna fare, kuna chakula na kuna rent.
Nilikuwa naishi na auntie yangu ambaye anaitwa Jackie. Yeye alikuwa amenipatia kila kitu. Sasa mimi nikienda kazi, hata aniulizi umeendea wapi pesa ya kazi. Yeye amenipatia chakula, amenipatia malezi.
Oh.
Usiku hata sikuwa nalala. Sasa mchana ninafanya kazi ya mjengo, jioni naenda watchman.
Oh, uko Watchman.
Nikapata barua kutoka Kigali TTC, nikaenda, that's around 2011.
Kigali TTC iko wapi?
Iko Embu.
Oh.
Embu. Nikaenda huko nikajilipia hiyo pesa ambayo nilikuwa nimesave. Hata nikaambia mama yangu akaenda akatafuta shamba, akakodisha for around 2 years. Na akapanda wimbi, akavuna wimbi for 6 sacks. Second year in the university, mamangu akanilipia na hiyo pesa ya wimbi. Kwa hivyo baada ya kumaliza Kigali nikarudi Nairobi, mahali kunaitwa Mbagathi Adventist Academy. I am the founder, I'm the pioneer head teacher, and the school grew up to around 600 kids.
Oh.
Na toka hapo corona ikakuja, ndio serikali ikaniajiri. Baada ya serikali kuniajiri, nikaingia hapa Mosocho, ninaishi hapa Nyakoe.
Oh. Aha.
Hapo Nyakoe sasa nikafikiria, nikaanza kuenda, kwa sababu nilikuwa na ndoto ya kuwa pastor wa kanisa la SDA. Sasa ninasoma Uganda.
Oh.
Nikajichukua nikijua kuwa nitapata fedha ya kujifundisha kwa sababu mimi ni mwalimu. Lakini kwa wale ambao ni walimu wa primary wanaelewa vile maisha iko.
Yeah.
Na uko na familia, niko na watoto wawili. Mmoja ako grade 3 anasoma pale Nyakoe Highway.
Na mwingine ameenda grade 1, anasoma hapo Nyakoe Highway, na bibi yangu anafanya biashara kidogo lakini haijashika. Na nilipoenda nimeenda 5 semesters Uganda.
You can, oh, you are an ongoing student.
I'm one when I go during holidays. Always go during holidays, that is April and November and December. For example, now I'm going there next week on 3rd November till 3rd December. And every semester I always take around 70,000. I have tried and supported myself till now. Last August, I went to Gachuba Central SDA Church, and those people were well kind enough. They were able to tell me, go back on first this week.
Yeah. You go back to the church.
So the church so that they can support me.
Oh.
Yeah.
Wow.
Now, that's why I have come here, so that we can speak of that day.
Wow. Oh, shout out to Gachuba SDA. Nyinyi ni watu wazuri.
We have Pastor Charity Momanyi. It's also my namesake.
Momanyi ni watu wazuri huku nje. There's something na tutakuwa tunaenda mbele na nyuma kwa story yetu kwa sababu pia mimi naweza taka kupeana story yangu, what became of me after high school or after even primary. But unajua kuna kitu moja hii story yako inanifunza. Kwanza, typically unapatanga mahali tunatoka. Sasa hii ukiwa na stress, ukiwa na shida, unafaa urudi nyumbani ndio upate usaidizi huko. But Mungu ako na njia zake za kufanya kazi. You were pastoring and ministering in Gachuba, unaona watu wame reach out, wame nini. So we really appreciate. Na hatukwami kwa zile, unajua we were taught some way kwamba watu wami na watu wasino sijui na bora kwa eti sijui vitu kama hizo. But Mungu ako na njia zake za kufanya kazi. So even you, whoever is out there mwenye anatuangalia, as he's inviting me to a fundraiser ako nayo tarehe 1 pale Gachuba. Gachuba is away from home. This is my brother from home, lakini we are going to do a fundraiser at Gachuba. That's how God has decided. So na mimi on his behalf na wa invite mtusindikishe kwenda huko tarehe 1 in whichever way. Hapa chini ya screen tumeweka namba ya Job Momanyi, you can talk to him. You can support financially, morally and in every way, kwa sababu we need each other kwa hii maisha. So Job, inspiration yako ya kuwa pastor imeanza lini? And why? Sababu unajua pastoring, oh, I know there are differences na mimi naweza kosa kujua sababu I'm not in the profession. Lakini kupastor ni kama pia kufunza.
Yeah.
Ni nini utapata kwa pastoring? Ni nini inakusukuma kwa pastoring na bado wewe ni mwalimu yenye you don't feel, you feel like unaweza fanya huku yenye ufanye the other side?
Kuwa mwalimu, you are stationed in a particular place. You are like limited in a way, but being a pastor, you can go everywhere. And again, I became a teacher because I wanted to be a teacher by myself. But when I go to any church and given a sermonette to do, they always tell me, you need to be a pastor.
Yeah.
That one is the only which has motivated me. Anytime, even when I was in college, my college mate used to tell me, you need not to be here, you are a pastor. The other day, I went to Nyaborova and I went to pray for kids who are now doing their exams.
Yeah, the exams.
And I got a teacher whom we used to be with in college, and he told me, indeed you scored by becoming a pastor. So that one, actually being a teacher is not a small job, it's a noble job. I'm not discriminating it, but I'm being forced from inside that I need to serve God as a pastor through people forcing me, telling me, you need not be a teacher.
Great.
For example, when I was in Mbagathi Adventist Academy, a certain pastor we called Pastor Kenny Onjana told me that you need to be a pastor. So that is where I developed that ambition. But back at home, I used to stay with the Pastor Enoch Woga at Rigoma for 4 years, and he really inspired me.
Yeah.
That's great. Yeah, kuna kitu umesema about kufeel kutoka kwa roho yako. Watu wetu, wacha niwaambie where we come from. Village yetu na shule yetu. Pengine sasa hivi mambo yameanza kubadilika, but kuna vitu naonanga watoto wanaulizwa wakiwa wadogo, "What do you want to become when you grow up?" Mimi sikumbuki tukiulizwa hizo vitu. Sikumbuki kama I did not have something specific yenye I wanted to become when I grow up. Yeah, apart from things za kuambiwa zile za utawe daktari, engineer, sijui mwalimu and zile zenye zinatajika. Especially hizo vitu zingine kama udaktari pia hazikuwa ni zile unaambiwa ni kama zinakaa abstract, ni vitu zenye imaginary. I remember my aunt, late Auntie Grace, Grace Mayaka, alikuwa ananiambia every now and again, ayochobe pilot. So there is this, all these things that the society wants you to be, and there is what you want to be. Hiyo ndo unapatanga. Mimi I don't believe that if you become anything to please the society or anyone or for whatever reason there is not satisfaction kutoka kwa roho yako, I don't think mtu utapata happiness in life ama uta live a fulfilled life. Going back to primary, there is a time uliniambia mimi wakati again allow me to set a to set a to set to create to paint a picture of where we come from. Si village yenye ati tulikuwa na ma TV nyingi ama maredio nyingi, but back then uliniambia ati wewe utakuja kuwa mtangazaji, unafaa kuwa mtangazaji. Where did that come from? Ulikuwa unaniambia back then, and I think niko kwa hiyo industry, niko kwa hiyo profession.
Actually, kwetu pale Lioga village, where we come from, we had only one person who had, actually two people who had a TV. And we used to go, all of us, and see what we call football, like that, when we Wrestling.
Wrestling. And Pius Ubwiru probably.
But because I saw you, you are good at languages. Actually, languages, anytime we were doing a test or any exam or any assessment, nowadays they call it an assessment. My brother, you used to top up. You used to be number one in languages. Even when you did not attend classes, you used to know what is Kiswahili, how you score around 45 out of 50. English, you will score around 40. The least you scored is 39. And I used to take your papers when you are away. So when you came back,
Oh, by the way, hata siku ya karatasi zinapeanwa results siko.
Sasa nilikuwa nakuchukulia kama rafiki yangu na tulikuwa tunaketi na wewe. Sasa ndugu yangu, nikasema in myself that let me talk to this person. I wanted to instill in you. I like that foster dad of mine because he instilled something in us, in our family. He used to tell us to be every time we study. Actually, the nature of studying that dad instilled in us. But after studying, he used to tell me that I don't belong to him. That's where I saw a problem. But he forcefully he instilled the study habit in me. And even now I thank him for that. But when I came to your place, I used to come to your place for sometimes because my dad never used to come to your place so much. I wanted to be there because I knew he could not find me there.
Yeah. There's no way he would come. Hakuwa anatembea huko for some reasons.
Hakuwa Some reasons ambazo hatuwezi sema. Sasa wakati nilikuwa nakuja kwenu, ninaona vile mama yako amejiorganize na hata kwenu kuna avocado ilikuwa inapatikana huko mzuri sana. Hata siku hizi naikumbuka. Nakumbuka your brother Kefa vile alikuwa ananiletea hata avocado na chumvi shuleni. Sasa ndugu yangu, wakati niliona unapoteza masaa yako na watu ambao tulikuwa tunaita matajiri kwetu, watoto wao, nikasema lazima niongeleze Momanyi. Wakati tuliongea na wewe, nikakwambia vile nimechukua your papers, nimeona you are good at languages. Insha, you could get over 20 out of 40 every time. When I have 13, you are 20, and I am in class all the time. Composition, you could get 25 out of 40.
Every time. So that's why I told you, you should work hard. Because I knew if you want to be a mtangazaji, lazima ujue languages. That's what motivated me to tell you. And when you used to speak even in Kiswahili, I used to admire. You were an altar by that time. Even nowadays, I'm happy seeing you doing such things.
Wow, wonderful. Yeah, back then I didn't. Unajua I think kufikiria nitakuwa mtangazaji was out of my scope. Ilikuwa ni kama ni kitu almost impossible. So hearing it from you, now you did not say it once. Ulisema mara kadhaa. I remember even after high school, tukiwa matanga fulani pale nyumbani, we were talking and then ukaniambia si bado uko pale, uko sawa, wewe ni mtangazaji. That's the last time you said that to me. And somehow nikaingia acting, nikaenda nikafanya ma media studies and I'm here doing that. I think you spoke blessing na uliniamsha pia kwamba kwa sababu mimi ndani yangu nikiwa tangu ni grow sikuwa nina kitu yenye naweza shikilia niseme this is what I wanted to become. Sisi tulikuwa tunaishi tu.
Hata mimi kwetu, kwa sababu tulikuwa na shida mingi, na kitu ambacho hujawahi jua kwetu sisi kwa village yetu, kwetu mimi kwa Isabella, mimi kwetu ndio tulijenga nyumba ya mabati mwisho kwa kijiji yetu. Tulijenga, sisi ndio tuliishi nyumba ya nyasi for a long time.
Nyasi longest.
Sasa wewe kwenu, nikikuja kwenu nilikuwa naona nyinyi ni matajiri na nikaona kuwa nyinyi mungeendelea vizuri, lakini sasa mimi kwetu nilikuwa naomba sana, mpaka siku moja wakati nilikosa, kuna mwalimu alikuwa anaitwa, is late now, Nyang'au, the head teacher, Isaac Nyang'au from Liamon.
Oh yeah.
He called my mom and alikuwa anaambia mama yangu kuna kitu nilifanya kama makosa hivi. Mama yangu akamwambia, huyu mtoto wangu ananiombea kwa nyumba sana. Tangu siku hiyo tena Nyang'au akaita watu parade, akawaambia huyu kuanzia leo ni pastor wa shule. Kwa hivyo hata upasta ilianzia hapo.
Yeah, nakumbuka. Nakumbuka ukiwa pastor kwa shule for a very long time.
So sasa wakati nimeitwa pastor na sina language ya kuongea, nilikuwa natembea na wewe ndio hata nipate angalau hata one word of Kiswahili, one word of English from you. You know, in our village we could not read at grade 3, at standard 3.
We could not.
We could not read, reading even three letter words. We started reading it at the standard 6. But you were able to read it right from grade 4, standard 4 by 10.
I think I have to salute my brother Devi as well.
So,
Sababu yeye ndiye wa kwanza kunifanya hata nikuwe na nia ya kutaka kusoma. Maybe probably I can now trace my desire to be good in English and Swahili apart from my mom being from Tanzania, kwa Devi. Devi akiwa high school, niko primary. Alianza kukuja na set books nyumbani. Hata yeye sijui alitoa kupenda kusoma wapi. Kwa sababu akiwa form 1 alikuwa anakuja na vitabu za hizo set books. Anakuja nazo nyumbani, anaanza kunisomea. Ananiketisha hapo, anasoma mpaka anasinzia. So ile sababu ile story ni tamu, alikuwa anasoma akinitranslate. Sababu ni tamu, kesho yake namwambia tuendelee. So tungelala very late. Vitabu kama hizi The River and the Source, Amezidi,
Kifo Kisimani.
Kifo Kisimani, vitabu zote hata zingine za kitambo, Devi alinifanya nikasoma. Anasoma, anamaliza, ananiambia soma tena sasa wewe mwenyewe ukiwa unajua story vile ina flow na uniambie umefika wapi every evening. Mpaka sasa nikiwa hapa primary alisukuma nikanunuliwa vitabu, kitabu kilikuwa inaitwa Captured by the Raiders na Town Trickster. Hizo tulikuwa tunatumwa sana.
Na Town Trickster and Captured by the Raiders were our books during break times. You can remember Mr.
Yeah. Oh, Mr.
Obiero used to work with your cane.
Obiero. A kid.
If you don't have it, you were to be caned thoroughly. Again, what I can remember in you, you used to be working with those books all the time.
I think kama kuna kitu mimi iliniweka shuleni ni languages. Hiyo ndo nilikuwa nabaki nifanye. Sababu ikifika maths ilikuwa ni struggle, but bado kaniambianga si lazima ujue hesabu zote. Pick zenye una feel ni kama, and then ukijua a little bit of everything itakusaidia.
Upick hizi, umemaster hii, umemaster hii. And that's what I did hata form 4 bana. Mimi nilikuwa nipate E kwa maths.
But you could remember my voice while you were in high school.
I could remember your voice na find, yeah. Nikasukuma hiyo ndio nikapata whatever I got yenye ilinisaidia sasa nikakuwa a decent person.
Mwisho kabisa, kuna kitu nilikuja kugundua kwetu hapo kwa kijiji yetu wakati ulianza ile acting, we call it Obokabara, people did not know what your intention was.
That's true.
Actually, many people said you are now lost.
Lost.
Many people called you names. But when we met with you, I still reminded you, my brother, you can make it. Because I know you, I had understood what the acting means. And what we did not know is their acting in our local language. But you are one of those people, the pioneers of acting in our local languages.
Yeah, by the way. Yeah.
And I thank God because you listened.
Yes.
Because even when we were having your fun drive, people used to criticize, saying you are not in school.
Hey.
But wherever we met with you, my brother, you used to listen to my voice. And I am happy nowadays.
I think.
I am in your premises. And may God bless you, my dear brother. And I want to urge my viewers that they support me so that I can finish my theology.
Amen.
I thought I could support by myself because I'm a teacher, but unfortunately, I have my siblings who are in school.
Yeah.
I support them. If you can support me, I'm okay. But I want to thank people of Gachuba, and I have a team from Mosocho which will support me. Some of them, they have said that they will escort me to Gachuba so that they can support me.
Oh, that's great.
My brother Steve has also told me we shall be with him during that time.
Yes. And these people kwa cameras, I'll be carrying you by force tuende Gachuba on Saturday, so jipange. And you guys when you want to watch, tafadhali. I've never done this. Na I'm doing this because I know this brother of mine is a good person. Kitu ya kwanza. He's a good person and he's pursuing a cause that ni kama anaenda kusoma for us so that aendelee kutu feed neno la Mungu. Another thing, this is very personal now. Is one person mwenye ame affect maisha yangu nikiwa huko mdogo mjinga mwenye if I did not take your advice I know of the kind of friends nilikuwa na hang na wao. I know what they are right now. I know how lost some of them are. And oh, by the way, we lost Gibson Ondieki. We lost one of the brothers mwenye tulikuwa naye shuleni, Gibson Ondieki.
Yeah, Gibson Ondieki.
My heart sank and every time namkumbuka nasikia ni kama he should be here with us, he could have been here with us. So mi ningekuwa mlevi mbaya, ningekuwa extremist na probably singekuwa alive. This is a good person. I've given you three reasons. This is a good person. He's doing something for the community and for the kingdom of God, and he's a person who has affected my life positively. Guys, namba yake iko hapo chini. You can reach wale wako na namba yangu mnaweza niongelesha, yake ndio hiyo hapo. You can commit, you can even do him a text yenye ni ya kusupport. Job, mimi tukigrow up sikuwa najua kwamba we were any better than you. Mimi hata ukikuja home unasema ulikuwa unapata avocado na peace. Mimi sikuwa naiona, nilikuwa najua na hang out na rafiki yangu. I enjoyed your company a lot na ilikuwa ni fun, but sitaki tuongelee sana, but maybe you can paint a picture kidogo. I know you have a strong heart and you've grown through this. Hiyo hata nikitumia jina lolote hautaona vibaya. Society iko na njia ya kudeal na what we call in Ekegusii ekerentane. Whatever 2003 na rwacha could realize this is not my biological father and he could show it. What is your word to those people going through what you went through?
I want to thank my maternal side, especially my late father, my late grandfather is home, because they were there for me. But those people who are going through my challenges, the first thing you should do, understand that it is not your make, it's not your making to be EKERENTANE in Ekegusii, but love yourself, Before other people loves you. Because my foster dad used to tell me so many things, but I told myself one thing: when I get married, I will love my family, because I did not see love at our family. Secondly, I said because my dad did not want me to go to church, mostly during weekends, he used to force me to do things so that I cannot go to church.
Oh, hiyo sikuwa najua.
Even after being baptized, he really came to me because I was baptized without his consent. And that day, I even remember it. It was around 28 December 2003. He came to me and told me, "Go and tell your mom to give you your father." That's the time I went to my maternal side. In the maternal side, I was able to get a certain step brother of my grandfather and asked him, "What is this?" Am I told? That is the step brother of my grandfather was able to explain to me, and that's the time I knew that my mother went with me in that place. But that one did not affect me. I am becoming a classroom teacher, and that one did not bring me down. I worked hard. I'm still working hard. I am going to be a second year in the University of Bugema. Those people whom we study with, they know me. And I also minister to various churches, for example, Nyakoe Central Church. But I want to tell you that one has never haunted me. Even after getting married, my first dad could tell me, I'm not his son. Always, even now, my mother doesn't stay there because of that. But that one has not affected us. We really struggle, and I know God will help me if I finish this theological course. May God bless you, my brother.
Wow. Wow. Wow, that's great. So love yourself. Whatever you're going through, usitafute people's approval. Hata akikwambia wewe si wangu. Unajua, these are people we again go back to. For example, me, I go back to this kind of a village and family and unashindwa. Hizi ni stories zingine nikigrow up I knew a few things here and there, but hata mimi nilikuwa nachapwa nyumbani, so I thought it's ni kawaida, but it's worse ama it's different wakati unachapwa na mzazi and then anakuongezea kakitu ati go look for your father. It's different. And like you said, through your story, a lot more people will be encouraged kwa sababu hizi vitu ziko hapa nje. And once more, I'm calling upon you guys. Wanasema in a town where people thought nothing good will come out of, hapo ndo Yesu alizaliwa. And probably not very many people thought, even myself, I'll become anything, sababu a lot of people had written me off, mpaka na mimi nikafika nikakubali, nikasema sitawa force. But now it's different, and I know it's different for you, and it's going to be even better. Naomba Mungu tu vile ulisemanga something yenye imenifuata miaka na miaka mpaka sasa hii. Naomba tu Mungu pia aniwezeshe kwamba I can say or do or contribute something positive to your life, my brother. Story yetu ni refu na probably haitaisha in one sitting. We will be back again after Saturday, after first. Alafu tuendelee. I want also to tell, it's different nikikaa hapa kwa kamera niwaambie vile nili grow up, na it's different nikishare na yeye, kwa sababu hapa ni kukumbushana. So we'll be back again, but before we wind up, naweza taka you say one word to these people watching you and to anybody you want to address out there, ndio tufunge.
Yeah, I want to thank my mother, Isabella Musinya, wherever she is. I also want to thank my younger brother, Clinton. He always call himself Dangote, but he always supports me. He's a brother to me. I also want to thank my wife, Sylvia, because after being mentioned like that, that I don't belong to that place, Sylvia still accepted to stay with me, because the intention of my foster dad he wanted Sylvia to leave me, but Sylvia did not leave me. My dear children, that is Joybel and Erastus. I call that son of mine Erastus after the late grandfather.
I love that name. And I remember my grandfather, and I always cry because that grandfather stepped in like a father. And I miss him so much, but I know one day I will see my grandfather, that during when God will come back. I also want to thank my uncle pastor, Pastor Enoch Ogo. He always supports me. He supports me and he is behind me. I also want to thank Uncle Josh, because Josh always tells me, Moigwa, you will go through. I also want to thank my Auntie Catherine and her husband, Enel. They always support us. They have supported my mother. I supported my mother so much. And where my mother stays now, it stays in the place of where Catherine has built in the city, Pale Kamulu. And I want to tell my grandmother, Grace, thank you for being there for us. We were humiliated in our village. Even now, we don't even stay in our village. Our shamba is like that. We don't have any development there. But if we get that foster of dad, he always tells us that that land is there for us. But what land can do if we don't develop it? But God has blessed us in many ways. I want to thank God for that. Thank you, my brother Steve, for inviting me to this platform.
Thank you very much.
May God bless you.
Thank you very much. God bless you too. Na it shall be well. It's already well. Na ni kushukuru Mungu kwa sababu it could have been worse than this. Sababu Mungu ametufikisha hapa, hawezi tuachia hapa. Saturday will be a success and your journey to becoming a pastor will be a success. Thank you guys. Tunangoja sana kuona mkiongea na Job, mkiniongelesha na pia tukisukuma mambo ya Saturday. Until next time, I love you so much and nice time.